لا بد من فجر يحين. ومهما طال.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Mpendwa mtazamaji, kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Amezungushwa kama danadana, ametoka kwa wa kwanza akapelekwa mpaka kwa watisa, watisa naye akamzungusha akamleta kwa ndugu yake. Alipokuja tena kwa wa kwanza kabisa aliyeagiza yale maji, fawajadahu qad mat, amemkuta amesha fariki. Akamkuta na wa pili ameshafariki, watatu ameshakata roho amefariki, wote wamekufa, hakuna aliyepata maji. Kila mmoja hakuwa tayari kupata maji mpaka ndugu yake apate maji kabla ya nafsi yake. Na ndio maana masahaba wakafanikiwa, na ndio maana masahaba wakabarikiwa, na ndio maana masahaba wakabashiriwa pepo ya Allah jalla fi ula. Unataka, hal turidu an tafuz, unataka kufuzu wewe fi dunya wal akhirah, duniani hadi akhira? Fata sira, ittabi' sirata watashabbah bi sahabati Muhammadin alayhi salatu wassalam. Fata sira, fata menendo ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. يقول الإمام الجليل إمام مالك إمام دار الهجرة كما جاء في الموطأ، يقول: لن يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح به أولها، أو كما جاء الإمام مالك إمام دار الهجرة، imamu ambaye wanawachuoni wenzake walimsifu na kumfagilia wakasema, la yufta wa malikun fil madina, si ruhusa kutoa fatwa ya masala mbalimbali wakati Imam Malik bado yuko Madina. Imamu yule anasema katika kitabu chake cha Al-Muwatta, anasema lan yasluha akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha au biha awwaluha, au kama jaa. Umma huu wa mwisho, mimi na wewe, katika karne hii ya 21, wenyewe wanaita sayansi na lakini mimi naita sayansi na teke inayokujia. Ndio karne zilizo ngumu kabisa na zama zilizo ngumu kabisa katika karne zote. Hii ni karne iliyo mbaya kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, karne iliyo bora kabisa ni karne yangu mimi, yani miaka 100 aliyoishi Mtume Muhammad ndani yake, kisha miaka 100 inayofuata, kisha miaka 100 iliyofuata. Masahaba na maimamu wanne walibahatika wakawa ndani ya zile karne tatu ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezisifia. Ama karne hii ya 21 ya sayansi na mateke yanayokujia, hakika ni karne mbaya kabisa. Karne hii usitegemee kupata watu wenye imani kama ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wote wamekufa, hakuna aliyepata maji. Ili tuweze kupiga hatua tufanikiwe, lan yasluha akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha. Hawatofanikiwa umma huu wa mwisho, hawatotengamaa umma huu wa mwisho, hawatopiga hatua umma huu wa mwisho mpaka wafate syllabus, wafate barnamij, wafate manhaj, wafate aqida, wafate taratibu, desturi, mila, nidhamu iliyowafanya masahaba wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufanikiwa. Allahu akbar. Laqad dhakara al-Hafidh Ibn Kathir fi tafsirihi tafsir al-Quran al-Azim fi al-mujallad ar-rabi' anna rajulan qama fi al-masjid dhata yawmin Faqala linnabiyi sallallahu alayhi wasallam, aljahdu ya Rasul Allah, ay aljuu. Alhafidh Ibn Kathir katika kitabu chake cha Tafsiru Alqurani Alazim mjaladi wa 4, katika tafsiri ya Suratul Hashr amepokea hadithi na ameitaja hadithi inayosema ya kwamba moja ya masiku kuna sahaba alisimama katikati ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri ilikuwa ni kipindi cha swala ya Isha. Akasema, ya Rasulallah, mimi ni mpita njia. Ya Rasulallah, mimi ni maskini. Ya Rasulallah, mimi ni fakiri. Ya Rasulallah, sina pahala pa kulala usiku huu wa leo. Ya Rasulallah, sina pahala pa kula usiku huu wa leo, nina njaa. Ya Rasulallah, naomba msaada ya Rasulallah. Akanyamaza Mtume, kisha akasema, man yudhifu hadha allailata, nani katika nyinyi yuko tayari kumchukua huyu mgeni usiku huu wa leo tu, akampa pahala pa kulala na akampa chakula cha usiku. Faqama rajulun min al-ansar, mmoja katika masahaba wa Madina akaamka akasema, ana ya Rasulallah, mimi ewe mtume wa Allah nitamchukua huyo. Akamchukua akaenda naye nyumbani kwake, hali ya kuwa na yeye hajui hali ya nyumbani ikoje. Alipoingia akamwambia, pumzika hapa, sehemu za kupumzika wageni. Akaenda kwa mkewe akamwambia, hadha dhaifu rasulillahi la tadakhirihi shay'a, ewe mke wangu, huyu ni mgeni wa mtume wa Mwenyezi Mungu, mgeni wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mke wangu, chakula chote cha akiba kilichopo ndani kilete, usifiche kitu leo. Wacha mgeni wa Mtume Muhammad na mgeni wetu afurahi, apate kula vizuri, apate kulala pazuri. Mke akamwambia mume wake, nilikuwa nakusubiri ewe mume wangu nikwambie ya kuwa. Wakwambia nini? Tufunge matumbo mimi na wewe, chakula kilichopo ni kidogo, hakiwatoshi hata watoto. Wewe tena unaniletea mtu mzima, unataka chakula hichi agawane yeye na watoto. Mume akasema, potelea mbali, watoto wangu leo wanalala na njaa, mimi leo nitalala na njaa, mke wangu leo utalala na njaa, lakini mgeni wa Mtume Muhammad hatolala na njaa. Watoto wakaanza kulia, wakalia. Kawaida ya mtoto mdogo atakaposikia njaa analia, na utakapomwona akalia anakaribia kulala. Watoto wadogo wana uwezo wa kulala na njaa, lakini mimi na wewe kulala na njaa hatuwezi, tutageuka kulia kushoto mpaka asubuhi. Watoto wakalala na njaa, chakula kikaletwa, kawaacha watoto wake walale na njaa. Chakula kikaletwa, akamwambia mke wangu, tuzime taa, zima kibatari, zima mshumaa. Kwa nini? Chakula ni kichache, ni kidogo. Huyu mgeni akiona chakula kidogo atavunjika moyo, pengine ana njaa sana huyu, itakuwa ni aibu kwetu sisi. Tuzime taa asione chakula jinsi gani kilivyokuwa ni kidogo. Taa ikazimwa, taa ikazimwa, wanakula gizani. Akawa ana akti na ana akti kama anakula naye, kumbe anakula mgeni peke yake. Limadha kullu hadha? Kwa nini yote haya? Kwa nini kakubali kulaza watoto wake na njaa? Kwa nini kakubali kulala na njaa yeye mwenyewe? Kwa nini kakubali kumlaza mke wake na njaa? Ili mradi tu yule mgeni ale. Shemeji yake yule? La. Babake mkwe? La. Babake mzazi? La. Ana udugu naye? La. Ni nani huyo? Ni Muislamu katika Waislamu tu. Hivi ndivyo ilivyofikia masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kufikia sehemu hadi mmoja wao anatanguliza nafsi ya ndugu yake kabla nafsi yake. Walidhalika kauli mbiu yao ilikuwa ikisema, ya Rabbi nafsu akhi, ya Rabbi nafsi ya ndugu yangu kwanza. Mimi na wewe tunasema ya Rabbi nafsi nafsi, ewe Allah nafsi yangu mimi kwanza, kila kitu mimi.
Alafu ndo ndugu yangu, yaqulu sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la yu'minu ahadukum, hatoamini mmoja wenu, haitokamilika imani ya mmoja wenu, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpaka ampendee ndugu yake kile ambacho anakipendea nafsi yake. Kwa mujibu wa hadithi hii, wengi tutakuwa hatujaamini. Kwa mujibu wa hadithi hii, wengi imani zetu zitakuwa ni dhaifu mno. Lazima tupendane, lazima kila mmoja amjali mwenzake. Walidhalika suila ahadu ulamaina alajilla, walidhalika ameulizwa mmoja katika wanawachuoni wetu watukufu, malfarqu alladhi bainana wa baina sahabati rasulillah, tofauti ipi iliyopo baina yetu na baina masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Faqala dhalika sahabi, alfarqu alladhi bainana wa bainahum shibran shibran. Sahaba yule akasema, tofauti iliyopo baina yetu na baina ya masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni shibri moja, yani hivi, yani hapa mpaka hapa, shibri moja. Fastaghraba dhalika sail, akashangaa yule muulizaji. Kaannahu arada an yaqula lahu wa an yujibahu biqawlihi alfarqu alladhi bainana wa baina sahabati rasulillahi kalfarqi alladhi baina as-samai wal ardi. Labda alitaka aambiwe sahaba yule, tofauti iliyopo baina yetu na baina ya wanafunzi wa Mtume Muhammad masahaba ni kama vile tofauti ya mbingu na ardhi. Yani umbali wa mbingu na ardhi ndiyo tofauti ya sisi na masahaba wa Mtume. Anasema vipi masahaba watu wakubwa wamebashiriwa pepo, wametajwa ndani ya Qur'ani, waliishi na Mtume, Mtume amefariki akiwa radhi, udul, ni waadilifu, hakuna sahaba ambaye atakwenda motoni. Hizo ni propaganda tu za maadui wa Uislamu, Arrafida alladhina yat'anuna fi sahabati rasulillah, hao marafida mashia ambao wanatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao hakuna sahaba wanamtambua zaidi ya Ali ibn Abi Talib. Wamemfanya Ali kuwa kama Mtume, wamemfanya Ali kuwa kama Mungu siku zote. Ya Ali, yasaluna alistighathata Ali. Subhanallah, wanamtaka istighatha Ali, wayastathghuna bi Ali, na wanamtaka Ali msaada. Ya Ali ya Hussein, daima Hussein Hussein Hussein. Naam, Hussein ni hafidun min ahfadi Rasulillah, ni mjukuu katika wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa Hussein huwa laysa awwalu ahfadi Rasulillah, hunaka man huwa awwalu ahfadu Rasulillah, kuna wa kwanza kabisa katika wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa nahnu nuhibbuhum wa nuqaddiruhum wa na'rifu makanatahum, lakinna ma indana ghulu fi din. Sisi tunawapenda, tunawatukuza, tunajua nafasi zao, hatuna ghulu katika dini. Nahnu ma ja'alna wala wahidan minhum darajatahu kadarajati ar-rasuli au an-nabiy au kadarajati Allah. La nastaghithu bi'ali wala nastaghithu bihusain wala nastaghithu bihasan wala nastaghithu hatta bijaddihim Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inma nastaghithu billadhi rafa'a as-samaa bila amad. Ndugu yangu mtazamaji, tofauti iliyopo baina yetu na baina ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni shibri moja. Sahaba yule akashangaa na utukufu wao na uzito wao na ukubwa wao wote. Kivipi sisi na masahaba tofauti yetu ni shibri moja? Yani wao wako hapa, sisi tuko hapa, yani hakuna umbali baina hapa na hapa. Bora ingekuwa mbingu na ardhi, kuna umbali mkubwa sana. Lakini ni jawabu iliyojaa falsafa ya hali ya juu ndani yake. Nini maana yake? Nini maana tofauti baina yetu na baina masahaba shibri moja? Na kivipi sisi na masahaba tuwe tumetofautiana shibri moja tu? Ili upate kusikia vizuri jawabu hili, usikose kuwa nami kupitia hapa hapa Kupitia katika Africa TV. Africa TV ni kwa ajili yako na Africa TV ni ya kwako. Insha Allah, katika halaka ijayo tutakuletea sasa picha halisi namna gani na jinsi gani au kivipi sisi na masahaba, tofauti iliyopo baina yao na baina yetu ni shibri moja, ili tukaweza kuwaiga, ili tukaweza kujifananisha nao, hatimaye tukawa kama wao, na tukisha kuwa kama wao tutafanikiwa katika dunia hii, tutakuwa sisi ndo wa kwanza katika dunia hii. Hadha wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin.
دربنا، ومهما طال دربنا، ومهما طال دربنا، لابد من فجر يحين، لابد من فجر يحين، لابد من فجر يحين. ومهما طال.